Nimeamka asubuhi nazunguka kwenye kiti. Ili uwe na ofisi lazima uwe unazunguka hivi kwenye kiti hivi. Hii step jamani, umeona? Hii step kazi yake kubanabana mikataba nini, au sio? Ndugu zangu, kuna somo moja nataka niwape, hususan sisi hapa ambao tunapata nafasi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii. Ukiwa una kazi zako mjini, hiyo umeajiriwa, huo umejiajiri, huo unafanya biashara, kwanza hutokuwa chao, hautoimba ile nini ni apepewe, nini ni apepewe, nini hautoimba. Ila kama mjini una kazi, una biashara, una pa kwenda, lazima nini apepewe. Kama mjini una kazi, hauna biashara, hujui unaamka unaenda wapi, lazima yeye nini apepewe. Apepewe, lazima usikie. Ila mtu kama una kazi zako mjini, huwezi kukuta ile apepewe, huwezi kukuta. Kwanza watu lazima kushangaa. Yaani wewe ni binadamu gani unaamka yani kila kukicha kazi kuzurura tu masuala ya mpira muda wote. Mara Tabora, mara Mwanza nini? Mara sisi kazini unaenda saa ngapi? Bro? Kazini unaenda saa ngapi? Brother, kazini unaenda saa ngapi? Tunakuja kujizalilisha kwa mashabiki wenzetu. Tutakuja kuonekana maombaomba. Tutafute kazi za kufanya mjini. Uwe na heshima zako. Au sio? Watu wakuone Mandala unazungumza unaisemea Simba, lakini una kazi yako mjini. Kama mtu anataka kununulia tiketi anakununulia akipenda mwenyewe. Kama mtu anataka kulipia nauli anakulipia akipenda mwenyewe. Sio tena oh nilipie nauli, oh nilipie tiketi. Oa, kusemea hizi klabu sio vyanzo vya kupatia pesa. Nakwambieni, kama we ni influencer, kazi ya influencer sio kuja kujitafutia pesa. Usitumie inembo kama ndio sehemu yako ya biashara. Usitumie inembo kama sehemu yako ya kupata uchumi. Ni kosa. Mnadhalilisha klabu yetu, mnatudhalilisha sisi tunajiita ma-influencer. Mimi mpaka sasa hivi sitaki kujiita influencer. Na sitaki hilo jina. Msiniite. Mpaka sasa hivi kiitwa influencer tu tayari wewe ni chawa. Mimi sio influencer, mimi ni shabiki wa Simba. Mmesikia? Mimi sio influencer na hadi kwenye page nimefuta. Mandala wa Simba. Mzee wa a few moment later. Yeah. Ah, fanya kazi. Mama nipo ofisini kwangu. Ili uamini kama kweli ni ofisi, nipo ofisini kwangu. Kwanza lazima ofisi iwe na picha ya rais. Bi mkubwa yule pale picha ya rais. Yaani tuambiwe ofisini hapo, bi mkubwa yule pale. Ama kama naonyeshe muhuri wa kampuni. Vijana, nazunguka kwenye kiti yangu. Fanyeni kazi vijana. Apepewe. Apepewe.